Aina ya wachezaji ambao kwenye kikosi cha Young Africa ni kikosi ambacho kina wachezaji ambao wana umri kidogo ambao umeextend. Kukosa heshima ya mchezo wa mpira wa miguu Young Africa, kwa sababu sidhani kama kuna sehemu yote ambayo imeandikwa kwamba Young Africa hapaswi kufungwa. Naitwa Musa Mtewele, mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Tupo hapa kwa lengo ama dhumuni la kuangalia mwenendo wa kikosi cha Young Africa katika hii michezo 10 ambao wao wamecheza tangu ligi ya msimu huu kuanza. Kikweli mwenendo kwangu mimi nadhani ni mwenendo ambao huko katika daraja la kawaida, ni sio kwamba amepoteza sana, sio kwamba ameshinda sana, ama kwa maana match up na kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani wako katika mwenendo ambao ni average. Sasa yale ambao wengi wanaamini kwamba Young Africa hawajawa na performance nzuri kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita ni kwa sababu pia wanahukumu Young Africa ya msimu na ya msimu uliopita. Wanasahau kwamba Young Africa kwenye hiki ambacho wanakifanya hivi sasa ni matunda ama ni matokeo ya kile ambacho walikifanya katika misimu mitatu mfululizo ambayo ilikuwa ni misimu ambayo ilikuwa ni ya ubora wa hali ya juu. Sasa kwenye football huwezi kuwa na level ile ile, na sio tu kwenye football, hata kwenye maisha. Leo utakuwa na pesa, kesho utakosa pesa. Kwa hiyo Young Africa wanapitia katika wakati wa kawaida. Sasa ni wao kuweza kuangalia namna ambavyo wakaishi hizi nyakati katika ubora ili wasitoke kwenye focus ambao walikuwa nayo ama wako nayo kwa ajili ya msimu huu.
Utofauti wa Young Africans ya mwaka huu na msimu uliopita uko wapi?
Utofauti mkubwa ni namna ambavyo timu imekuwa ikicheza, achana na matokeo. Of course na matokeo, kwa sababu msimu uliopita mpaka sasa walikuwa wamepoteza mechi moja tu, lakini sasa hivi wamepoteza michezo miwili, na mchezo mmoja ambao wamepoteza msimu uliopita ulikuwa ni dhidi ya EF, lakini msimu huu wamepoteza michezo miwili dhidi ya Azam ambayo tunaweza kusema ni moja kati ya timu ambayo katika daraja ambayo Young Africa yupo. Timu ya pili ni Tabora ambayo tunasema hii ni mid table team ambayo katika daraja la chini zaidi kuliko Young Africa ambayo yupo. Kwa hiyo tayari Young Africa kuna namna ambavyo haja achieve kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita mpaka sasa, licha ya kwamba msimu haujaisha, lakini mpaka sasa kwenye minajili ya ligi ya ndani kuna kitu ambacho hajakiachieve mpaka sasa. Kwa hiyo Young Africa wana struggle kwenye hilo, ambao nadhani pia hii shinikizo ama hii pressure ambayo wanaipata, kama watashindwa kuihandle basi huenda wakapotea moja kwa moja na akatoka katika mbio za ubingwa kama watashindwa kuhandle hii situation ambayo wako nayo hivi sasa.
Maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kuhusiana na performance ya Yanga, lakini kwa mashabiki zao wanaonesha kama wamekosa imani na timu yao, morali kama ishaanza kushuka. Lipi unaweza kutuambia mchambuzi?
Tunavyozungumzia morali, morali ni jambo pana sana. Kile ambacho wachezaji wanakifanya, hakuna mchezaji ambaye anaenda uwanjani then awe na matamanio ya kupoteza. Kwa sababu wanaamini wako pia sokoni, kwa maana kwenye biashara. Once unafanya vizuri ndivyo ambavyo unaboresha ama unakuza thamani yako. Maanake ukiwa na performance nzuri, once contract inaelekea mwishoni, kama timu ambayo uko nayo, kwa maana Young Africa inataka kukuongezea mkataba, maanake thamani haitakuwa kama ambayo ulikuwa nayo mwanzoni, thamani itakuwa. Then kama unaondoka Young Africa unaenda kwenye club nyingine, maanake utauzwa kwa thamani kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji pia na matamanio ya kufanya vizuri. Kwa hiyo issue ya morali kwangu mimi nadhani yes ina nafasi, lakini yenyewe haiamui kile ambacho tunakiona hivi sasa. Tunachokiona kwa sasa ni kwa sababu ya uchovu wa kile ambacho walikizalisha katika misimu mitatu iliyopita. Yaani huwezi kupata performance bora hususan kwa wachezaji wa Kiafrika, kupata mtu akupe seasons tatu nne mfululizo akiwa kwenye peak ile ile, kwa wachezaji wa Kiafrika ni ngumu, na hii ni kwa sababu pia makuzi ambayo wachezaji wa Kitanzania ama wa Kiafrika huwa wanayapata kwenye, tunasema kwenye grassroots level, hawapati malezi bora ama hatutoi malezi bora kwa vijana wakiwa wanachipukia. Kwa hiyo binafsi nadhani wanachokiachieve hivi sasa Yanga wanahitaji tu kuwa na utulivu, kuwa na subira ili waweze kufikia malengo ambayo wanakuwa wameyadhamiria ama wameyaazimia kwa ajili ya kuyafikia msimu huu.
Uchezaji wa Aziz Stefan Ki unaonesha kupwaya ukilinganisha msimu uliopita. Umetutajia moja ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha wachezaji kupungua ni mfululizo wa seasons. Wamefanya vizuri ni season tatu mfululizo, lakini sasa hivi inaonyesha mashabiki hawaridhishwi na kiwango chake, kwa wanamtaja mwanamitindo Hamisa. Hii kwako inaweza ikachangia?
Ni swali fulani hivi la kichonganishi lakini Hamisa Aziz Ki kuathiri performance yake kiwanjani, binafsi naweza nikawa na mtazamo tofauti kwa sababu Yale ni maisha ya nje ya uwanja, then tunatakiwa tumjaji mchezaji kwenye kiwanja. Na bahati nzuri kitu ambacho sisi wengi ambao tunazungumza kuhusu issue ya Azizi na Hamisa Mobetto ni wale ambao tunaona tu picha mitandaoni, lakini je, nje ya pale ambapo hatuoni, tunaamini tuna uhakika kwamba wanakuwa pamoja muda wote? Jibu ni hapana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuthibitisha kwamba nje ya zile moment ambazo zinawahusisha wao kuonekana kwenye spotlight, basi kuna mtu ambaye anathibitisha kwamba muda mwingi wanakuwa pamoja. Kwa hiyo kitu kwangu mimi nadhani haina nafasi kubwa sana. Stephane Aziz Ki kuwa na performance ya kawaida ama ya kuflop, kwa mimi nadhani ni hali ya kawaida kwa wachezaji ambao wanakuwa wametoka kuwa na performance nzuri. Ndio maana nikazungumzia maisha ya Kiafrika. Yaani ukiwa na performance nzuri msimu huu, msimu ujao mara nyingi wapinzani huwa wanakuja na njia nzuri ya kuja kukudhibiti. Sasa Stephane Aziz Ki peke yake hawezi kufanya kitu kikubwa kama team haitoi support kwa yeye ili kufikia yale ule ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita. Ukiangalia sasa hivi Young Africa yote ina struggle kufikia ubora wake ambao alikuwa nayo msimu uliopita. Kwa hiyo hii sio issue tu ya Stephane Aziz Ki, hii ni issue ya timu nzima. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki na issue ya Hamisa Mobetto kwangu mimi hazina mahusiano kwa asilimia kubwa na performance ambayo Stephane Aziz Ki, isipokuwa Young Africa kinachowafanya wawe na hii performance, unajua kuwa na matokeo, kuna kitu kinaitwa results and performance, kwa maana matokeo na kile ambacho unakitoa ndani ya kiwanja ama ndani ya dakika 90 huwa vinashabiana ama vinaendana ili vikupe kitu bora. Inawezekana ukawa na performance mbaya lakini ukawa na matokeo mazuri. Unaweza ukawa na matokeo mazuri ukawa na performance mbaya. Yaani hivi vitu sometimes lazima tuvitofautishe. Ndo kile ambacho kinatokea kwa Young Africa. Young Africa wamekuwa na matokeo, walikuwa na matokeo mazuri kabla hii michezo miwili dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora, ila walikuwa na performance ambayo ni ya daraja la kati. Kwa nini performance ilikuwa hivyo? Ukiangalia pia aina ya wachezaji ambao kwenye kikosi cha Young Africa ni kikosi ambacho kina wachezaji ambao wana umri kidogo ambao umeextend. Kama wana umri ambao umeextend, maana yake ni kwamba nishati yao ya kuweza kuconceive ama kufyonza kile ambacho walimu wanakuwa wanakihitaji kupata ubora kwenye minajili ya kiutekelezaji, kwa maana execution ya kile ambacho walimu wanakihitaji baada ya kufanya mazoezi maybe kinakuwa ni tofauti. Average wise, wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Yanga wanatupa average ya miaka 30. Yani jumla, yes, kina Mzize wana umri mdogo, lakini ukija kucalculate cha kikosi kizima utakuja kupata average ya 30 29.5. Yani utakuta humo. Maana yake ni kwamba hii timu ina wachezaji ambao umri wao umeenda kwa ujumla wake. Kama huyu anakuwa ni mzito, lazima atapeleka uzito kwa mwenzake, yani atakuwa mzigo kwa mwenzake. Lakini kingine ambacho kinaifanya Young Africa iweze kupitia haya ambayo yanazua hii mijadala mingi ni kwa sababu Young Africa wenyewe pia wamekosa heshima ya mchezo wa mpira wa miguu. Hiyo na yenyewe inaweza kuwa ni moja kati ya factors ambazo zinapelekea haya ambayo tunayazungumza hivi sasa. Nikisema amekosa heshima ya mpira wa miguu, tafsiri yake ni nini? Sometimes watu wana overthink. Miguel Gamondi ni moja kati ya coaches wazuri, lakini ana overthink, yani anawaza zaidi ya kile ambacho kilitakiwa kufanyika. Kwenye michezo ambayo unawakosa wachezaji ambao unaona hawa wana defensive attributes kwa 100%, then unalazimisha kuwatumia wengine kwenye hizo position, maana yake unajiongezea wewe mwenyewe mzigo. Kwenye mchezo dhidi ya Tabora nadhani wao wenyewe waliamua kujichimbia. Yes, unamkosa Ibra Bacca, unamkosa Dickson Job, lakini una Shomari ama Kibwana Shomari. Kwangu mimi Kibwana Shomari kutokana na ubora wake wa yeye kiuzuiaji, na tunajua sifa kubwa ya Kibwana Shomari ni moja kati ya wachezaji bora kwangu mimi Tanzania hii, hakuna anayemfikia Kibwana Shomari kwenye 1v1 situation, kwa maana mchezaji mmoja dhidi ya mmoja, sio rahisi sana kumpita. Kwa wale ambao walimshuhudia akiwa Mtibwa, kwa wale ambao walimshuhudia akiwa kwenye kikosi cha Young Africa kipindi ambacho Nasreddine Nabi yupo, nadhani anaweza kuwa mashuhuda. Kibu Dennis alikuwa na season nzuri dhidi ya Yanga kipindi ambacho Kibwana Shomari anapata nafasi kubwa ya kucheza. Kipindi ambacho Chama yuko na ubora, Rui Miquissone wako na ubora. Tunakumbuka Kibwana Shomari alikuwa na wadhibiti hawa licha ya ubora ambao alikuwa nao kina Molson, wote walidhibitiwa sana na Kibwana Shomari. Na faida ya Kibwana Shomari ni versatile player. Tunamuita mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja kiwanjani. Yeye kajipambanua sana kwenye maeneo ya mapana ya kiwanja, kwenye uzuiaji wa mapana ya kiwanja. Kama nakumbuka, alikuwa na nyakati alikuwa anacheza kama left fullback, mlinzi wa kushoto, lakini kiasili watu walianza kumjua akicheza kama mlinzi wa kulia. Na akicheza ulinzi wa kushoto tuliona ubora ambao alikuwa anauonyesha ama anauzalisha. Kwa hiyo binafsi nadhani Miguel Gamondi akipunguza ku overthink na akakubali kuheshimu mpira, inaweza kaisaidia Young Africa kurejea kwenye ubora wake. Nikizungumzia heshima namaanisha nini? Tuko kwenye ligi, hupaswi kufanya majaribio. Kwenye ligi tunahitaji kupata utekelezaji ili uweze kuzalisha kile kilicho bora na timu yako kupata matokeo.
Okay. Gamondi kagusiwa kuondoka Young Africans baada ya matokeo haya mawili ya mwisho Yanga kuyapata. Inaonyesha anagusiwa kuondoka. Umemstadi kocha ambaye anatajwa?
Binafsi nipata hizo taarifa kwamba Miguel Gamondi huenda akaondoka, lakini kwa sababu Miguel Gamondi bado yupo, ni nzuri tukamzungumzia sana Miguel Gamondi. Kwa nini nimesema Miguel Gamondi bado yupo? Kwa wale ambao nadhani wewe mwenyewe ni shuhuda, leo tumeona alikuwa kwenye uwanja wa mazoezi. Maana yake huyu bado yupo. Lakini Young Africa lazima wajue shida ni nini. Sio kila timu ikikosa matokeo then wataki kumtupia lawama mwalimu. Yes, kuna weakness za benchi la ufundi kwa maana mwalimu, lakini pia once unapeleka lawama moja kwa moja kwa coach, maana yake unaenda kupunguza utekelezaji ama efficiency, kwa maana juhudi pamoja na ufanisi, kwa maana zeal and efficiency kwa wachezaji. Kwa nini utaenda kupunguza? Kwa sababu wataona okay, kumbe kocha yeye ndo anaonekana kuwa na tatizo. Kama ikionekana wachezaji wakaamini kwamba kocha ndo anaonekana kuwa na tatizo, mchezaji hawezi kujituma kwa sababu anajua mimi sitoguswa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo lazima watu wawe kwa maana viongozi wa Young Africa lazima wawe makini kabla ya kufanya kile ambacho anafikiria kukifanya kuhusu Miguel Gamondi. Kwa mimi Miguel Gamondi bado anastahili kuwepo kwenye kikosi cha Young Africa kwa sababu Miguel Gamondi kaifanya Young Africa ifike hatua hii ya makundi ya klabu bingwa baada ya miaka 25. Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima wapongezwe. Apongezwe iye Miguel Gamondi kwa kile ambacho ameendelea kukionyesha.
Okay. Wengi wanaoonyesha kupush hii ajenda ya Miguel Gamondi kufukuzwa ni mashabiki au viongozi wa Simba. Hii kwako ina taswira gani? Wanaogopa Gamondi au hii ina taswira gani?
Football yetu imejazwa siasa sana. Hiyo ndo kitu kibaya zaidi kwenye mchezo wetu wa mpira wa miguu. Unajua sometimes tunaweza kusema viongozi wa Simba au watu wa Simba ndo wana pressurize ili Miguel Gamondi aondoke, lakini kumbe yawezekana hata viongozi wa Yanga wenyewe kwa sababu labda wanataka watafute sehemu ya kupeleka lawama ama tunasema ile mpe mbwa jina baya ili uweze kumpiga na mawe, sio? Wanaweza kawa wanatafuta ajenda ya kumuondoa Miguel Gamondi. Wanamuondoaje? Wanawatumia wanahabari. Yaani sisi wanahabari mara nyingi huwa tunatumika. Mimi sihusiki, yani situmiki, lakini asilimia kubwa ya wanahabari, mashabiki, kuna wale mashabiki ambao huwa wanakuwa wanafahamika sana ama wana nguvu ya ushawishi. Wanashangaa viongozi wanawatumia, okay, nendeni mkaseme kwamba huyu mtu hafai. Then ile ikisha kuwa spread, yani ikatapakaa kwa upana mkubwa ama kwa umbali mrefu, ikaenda viral, then hapo ndipo ambapo wanapata nguvu ya kwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo siwezi kujua ni upande upi ambao unachochea Miguel Gamondi kufukuzwa. Inawezekana ikawa pia ni viongozi wa Young Africa wamechoshwa na Miguel Gamondi, au wakawa ni upande wa pili kwa sababu wanajua labda ubora wa Miguel Gamondi kama akiendelea kuwepo na timu ika catch up kwenye ile peak ambao walikuwa nao msimu uliopita, huenda labda wakatoa upinzani, wakarejesha upinzani ambao walikuwa nao msimu uliopita. Kwa hiyo huenda ikawa ni upande wa Simba, ikawa ni upande wa Young Africa wenyewe wanapelekea hiki kitu. Ndio maana nikasema viongozi lazima wawe makini kwenye kufanya maamuzi. Hisia hazitaki kuwa sehemu ya maamuzi ya utendaji kazi bora. Hicho ndio kitu ambacho kitawasaidia viongozi wa Young Africa kuhusu Miguel Gamondi.
Musa, kumetokea jambo lingine ambalo limeshtusha kidogo wapenda soka, lakini pia mashabiki wa Young Africans wengine wakionyesha kutoridhishwa na maamuzi ambayo yamechukuliwa na uongozi wa Young kuhama Chamazi kuelekea KMC.
Hiyo ni moja kati ya issues ambazo zinaendelea kuwapa ugumu viongozi wa Young Africa kufanya maamuzi kama Miguel Gamondi ndo tatizo au kiwanja ndo tatizo. Ndio maana wakati ambapo tetesi zilikuwa zimezuka kwa ukubwa kwamba Miguel Gamondi inabidi aondoke, timu ilivyokubali kufanya mabadiliko ya kiwanja, then unakosa point ya kusimama nayo. Tatizo ni Miguel Gamondi au tatizo ni kiwanja? Na ndio maana tumeona sasa wakaamua kumbakisha Miguel Gamondi na wamehama uwanja. Sasa tukirejea kwenye kile ambacho amekifanya Young Africa, Siwezi kusema ni kitu ambacho sio sahihi, ni kitu sahihi kwa sababu pia hata kanuni zinaruhusu. Once tunazungumzia kanuni ya tisa kanuni ya tisa kanuni ndogo ya pili ya kanuni za ligi kuu ya Tanzania bara ambazo zinasema kama timu inataka kufanya mabadiliko ya kiwanja basi walau inabidi itoe taarifa walau siku 7 kabla ya mchezo, which of Young Africa tayari wameshafanya, wametoa taarifa mapema kwamba wanahama kiwanja kwenda kiwanja cha KMC. Maana yake hapo kanuni tayari haiwabani kwa namna yoyote ile. Ingekuwa ni haramu basi hata kanuni zisingewapa hiyo room ya kufanya mabadiliko ya kiwanja. Lakini pia kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana TPLB, na yenyewe inatoa room kwamba kuna timu ambazo hazina viwanja basi na zenyewe huwa zina room ya kupoint viwanja ambavyo vitakuwa karibu na mkoa ambao vinatambulika kwamba hii, kwa mfano labda Young Africa mkoa ambao unajulikana wapo ni mkoa wa Dar es Salaam, sio? Maana inabidi ichague kiwanja ambacho kiko karibu na Dar es Salaam au kiwanja ambacho kiko Dar es Salaam yenyewe. Kwa hiyo ukiangalia hao mazingira, Young Africa wameweza kuendana na kanuni ambayo inakitaka, ndio maana wameweza kuchagua kiwanja cha KMC ambacho kiko jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kanuni zinawaruhusu, ndio maana wamepata hiyo access ya kwenda kubadilisha kiwanja. Lakini moja kati ya factors ambayo nadhani imeweza kuwapelekea Young Africa kwenda kwenye uwanja wa KMC na kutoka kwenye uwanja wa Azam Complex ni kukosa confidentiality kwa maana ya usiri ambao Azam FC wao wenyewe ndio waliweza kuexpose ama kuvujisha baadhi ya vitu ambavyo Young Africa walikuwa wanavifanya, sio? Ambavyo yes, hatuwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba Young Africa ndio walikuwa wanavifanya, lakini kitendo tu cha Young Africa kuhama kwenye huo uwanja, hiyo inaendelea kutoa moja kati ya evidence, tunasema circumstantial evidence, kwa maana ushahidi wa kimazingira kwamba Young Africa wao ndio walikuwa wamefanya hivyo vitu, ndio maana wameamua kuondoka. Kwa hiyo kukosa usiri kwa Azam Complex, kwa maana wanaomiliki uwanja wa Azam Complex, kumepelekea Young Africa kuondoka, wakiamini kwamba huenda wakawa na mipango mizuri Young Africa ya kuweza kuwadhibiti wapinzani ambao wanaenda kukabiliana na wao, lakini labda pengine Azam FC wanaweza kaenda kuvujisha kwa wapinzani wa Young Africa kwamba mkifanya hivi na hivi, kwa sababu wao walifanya hiki na hiki, huenda mkapata matokeo. Kwa hiyo hiyo nadhani ni moja kati ya factors ambayo imewapelekea Young Africa kuhama, kukosa kwa usiri wa wamiliki wa uwanja ambao Young Africa walikuwa wamepanga. Na kitu kingine ni kukosa heshima ya mchezo wa mpira wa miguu Young Africa, kwa sababu sidhani kama kuna sehemu yote ambayo imeandikwa kwamba Young Africa hapaswi kufungwa. Young Africa baada ya kufungwa michezo miwili dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora, hapo ndio imeamua kufanya mabadiliko ya kiwanja. Kwa hiyo tafsiri yake kuna hizo factors mbili, matokeo mabovu ambayo ameyapata kwenye kiwanja kimoja, na factor nyingine ni hiyo kukosa usiri kwa wamiliki wa uwanja. Kwa hiyo hizo ni factors kubwa ambazo zimepelekea Young Africa kuhama kiwanja.